Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba hii leo ni mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Tunafahamu pia Yanga ipo ugenini huko mkoani Singida kwenye uwanja wa Liti. Sasa kwa upande wa kocha Nabi, hajaja na mabadiliko mengi tofauti na mchezo ambao umepita. Ni wachezaji wawili tu ambao hautaweza kuwaona kwenye kikosi ambacho kinaanza moja kwa moja kwenye mchezo huo hapo baadaye. Mfumo ambao amekuja nao ni mfumo wa 4-2-3-1, ya maana kwamba ni mfumo ambao anahitaji kushambulia, ni mfumo ambao unaoweka huru pia wachezaji kwenye kila maeneo, na hiki ndicho kikosi. Golini Abdultwaribu Msheri. Bwana mdogo Abdultwaribu Msheri anaendelea kuonekana kikosini baada ya mchezo uliopita kupata nafasi mbele ya Singida Big Stars, na hivyo sasa tena anaendelea kuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo ni golikipa mwenye ubora ambaye kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba golikipa huyu ana kila kitu ambacho anastahili kuwa nacho golikipa, hivyo yupo golini. Beki wa pembeni kulia ni Kibwana Shomari. Kocha Nabi anaendelea kumwamini bwana mdogo Kibwana Shomari. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao anaendelea kuonyesha ndani ya kikosi hicho, hivyo kama kawaida anaendelea kuwepo kikosini. Beki wa pembeni kushoto ni Jos Lomalisa. Jos Lomalisa, beki ambaye kwenye kila mchezo anaonyesha namna ambavyo alivyo, anaonyesha namna ambavyo ni mtulivu. Tuliweza kuona namna ambavyo alitakata kwelikweli mchezo uliopita na anaendelea kuonekana kwenye kikosi kama kawaida. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati, bwana mdogo Dickson Job anaendelea kuwepo kikosini. Tunafahamu Job amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Asipokuwepo kwenye baadhi ya mchezo utaona tu kwamba hapa Job hayupo. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kuonekana kikosini. Tunafahamu pia kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, hasa pia kwenye michezo ya hivi karibuni ameonekana kabisa kwamba amesharejea, yani ule uwezo ambao wengi huenda pia walikuwa hawajaweza kuona ambao alikuwa ameuonyesha ndani ya Coastal na kipindi ametoa Yanga kwa mara ya kwanza. Hivyo sasa kabisa unaona namna ambavyo yupo vizuri kweli kweli, na hiyo ni upande wa mabeki. Lakini pia eneo la viungo wa katikati unampata Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa pia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa sasa hivi tunasema kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye eneo la kiungo amekamilika kweli kweli, hasa pia kutokana na msaada mkubwa ambao wamekuwa akiutoa kwenye kikosi. Kila mchezaji akionekana kikosini basi msaada wake unaonekana, lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Khalid Aucho. Tunafahamu kwa upande wa Khalid Aucho, kiungo huyu kutoka Uganda, siku chache zilizopita aliweza kutangaza kwamba ni mchezaji bora wa mwaka ndani ya Uganda na anaendelea kuonekana kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia Feitoto ataendelea kuonekana kwenye kiungo cha juu, yani kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu Feitoto msaada ambao anao ndani ya klabu hiyo ya Yanga, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Jesus Duka Pele Moloko atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kulia. Jesus Moloko tunafahamu pia mmoja mchezaji ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Tuliweza kuona namna ambavyo alicheza mchezo uliopita, Yanga ikiwa imekamilika kwelikweli, namna ambavyo alikuwa anacheza unaona kabisa kwamba yupo kwenye ubora. Wakati huo pia Kwenye eneo la winga ya kushoto atakuwepo Faridi Maliki Musa. Faridi Maliki Musa kwenye michezo ya hivi karibuni tumekuwa hatumuoni kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa upande wa kocha Nabi, kutokana na aina ya mchezo ambao anakwenda kukutana nao mbele ya Dodoma Jiji, amempa nafasi moja kwa moja kwenye eneo hilo la kiungo wa kushoto. Lakini pia Fiston Kalala Mayele anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha ndani ya kikosi hicho, ya maana kwamba moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo, na hicho ndicho kikosi rasmi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji huko mkoani Singida kwenye dimba la Liti majira ya saa 10 kamili za jioni. Je, kwa kikosi hicho unaona Yanga wakipata matokeo makubwa zaidi au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.